Mwananchi Yanga Afrika.
Una nini la kuongezea kwa ambao ameyasema ndugu yako hapa?
Mambo ni yale yale tu mzee wangu, mambo ni yale yale kama kawaida, utetezi yani vile vile tu, yani kwamba sisi ubingwa lazima turudishe nyumbani mzee wangu.
Mwenendo wa ligi yetu unaweza ukauzungumziaje? Kumekuwa kuna maneno mengi sana kwa baadhi ya watu wanasema kwamba ligi yetu inachafuliwa na baadhi ya viongozi, mareferees pamoja na baadhi ya timu. Wewe kwa upande wako una maoni gani juu ya hilo?
Yaani hapo juu ya waamuzi ni upande mmoja tu unaobebwa mzee wangu. Wewe ulishawahi kuona mechi ya Yanga toka lini Yanga kabebwa?
Takwimu?
Kumbushe mechi gani yani?
Mimi sifahamu, labda nikuulize wewe.
Sikumbuki hata mimi na sijawahi kuona hiyo kwamba Yanga akacheza mechi afu kabebwa. Yaani kila mechi ya Kolo utakayoiona lazima iwe na malalamiko juu yake. Jiulize kwa nini, ndo wanaoharibu mpira wetu hawa.
Kwa hiyo shida hapo ni kina nani wanaharibu mpira, viongozi au wachezaji?
Yaani mpira unaharibiwa na kwa namna moja ama nyingine ni yao makolo wenyewe ndo wanaotuharibia mpira huu. Yaani kuanzia viongozi mpaka nao watu wao wa pembeni ndio wanaotuharibia mpira wetu sisi. Sawa brother. Sababu haiwezekani kila mechi ya Kolo lazima kuwe kuna malalamiko brother. Sawa. Tucheze mpira kama mpira. Ona Yanga Afrika hapa. Kila game safi, yani mtu anatoka anafungwa kalizika. Wai wao tu. Mambo gani hayo brother?
Kwa hiyo inabidi nini kifanyike kwa upande wako ili kutoshusha hadhi ya ligi yetu ya Tanzania?
Viongozi wa ngazi za juu huko wanaoongoza mpira wakae waangalie hili. Sio kila siku malalamiko malalamiko na malalamiko yote. Akicheza Kolo tu utasikia. Sasa umeona mechi ya leo mtu kala tano safi, hamna malalamiko aina yoyote. Nini, kwa nini wao tu? Yani wao tu kila siku wao
Unadhani kwamba viongozi wa ligi hawajaona matatizo kama hayo?
wanayaona na hisi yani basi tusiongee sana kwa sababu ndo viongozi, tutafanyaje? Lakini kwa namna moja ama nyingine wakae wa discuss, waangalie ligi yetu sasa hivi tunasikia kwamba ni ya 4. Kwa hiyo hivi vitu havijaja kwa rahisi, sawa? So viongozi wakae waangalie namna ya kudhibiti huu upuuzi unaoendelea. Ndio hivyo brother.
Mchezo wa kesho wa Azam Derby ya Mzizima unaizungumziaje? Tukiachana na ushabiki kwa upande wa kimchezo kama wewe mwanamchezo.
Upande wa kimchezo nahisi mchezo utakuwa mzuri, ila sidhani, maana hapo naona wanakutana mtu na shangazi yake. Wapo wanakutana hapo. Sioni kama kunaenda, hata mimi siendi kuangalia huo mchezo.
Na kiushabiki,
Mtu na shangazi yake hao. Yaani hao mtu na shangazi yake, hamna mechi hapo.
Mwashumu, umepewa nafasi ya kuchambua mechi ya kesho kiufundi, tukiachana na masuala ya ushangazi.
Kiufundi. Kiufundi Azam yuko vizuri. Azam ana quality ya wachezaji wazuri kuliko hata huyo Kolo. Lakini kuna ujomba na ushangazi unaendelea, ndio maana Azam mbele ya Simba, mimi nakwambia blaza, ziwekwe mechi 10 hata 15 hapo. Azam atafungwa 14, hiyo ya 15 itaenda sare. Kwa hiyo mechi ya Azam na Simba mimi sioni kama kuna mechi. Yaani hapo ni upuuzi tutakaoendelea hapo. Kwa sababu hapo utakutana mtu na mjomba wake. Ndo mpira huo, ndo mpira wetu wa kibongo. Mimi siendi kuangalia mpira kama huo.
Vipi kuhusu tarehe 8?
Tarehe huu mchumba huu mchumba wetu blaza. Huu mchumba tu ambao tuna uhakika naye. Muda ukifika njoo ghetto, unakaa unatulia. Blaza.
Macho kwetu.
Kama kawaida mzee.
Asante brother.
Poa poa.